Anataka kuuza nyumba. Sijui umenielewa? Mjomba wako Kibacha anataka kuuza hii nyumba kwa raha zake. Alafu sasa sisi sijui anataka twende wapi.
Hasa ina maana ili wazo la kuuza nyumba, hivi huoni kama ili wazo sio zuri? Na tukisema tuuze ile nyumba, unategemea tutenda wapi?
Hilo ndio nilikuwa nabishana naye sana kuhusu hilo hilo. Nilikuwa nabishana naye kweli kweli. Kwa sababu mjomba wako yule mlevi cha pombe. Ana pombe kaiendekeza kama maji ya kunywa. Analewa tu anytime.
Lakini mimi kwa mawazo yangu mie, ile nyumba isiuzwe. Ni swala la kumweka chini na mkazungumza, ili swala hili asilifikirie, kwa sababu nahisi kwamba la hajafikiria mara mbili zaidi. Na kwa sababu kule anapokaa sio kwamba tegemezi kule kwa mwanamke. Sasa kama kwa mwanamke huku tukipauza pia. Kwanza yeye hajafikiria sisi kama sisi twende wapi, au tunauza tunanunua kwengine, au kakusudia vipi yani?
Anataka sisi tunyanyasike tu, mjomba wako anataka sisi tunyanyasike. Wewe hujamjua Kibacha?
Hapana.
Anataka sisi tunyanyasike tu. Zake sana kulewalewa tu. Na pale analelewa mjomba wako.
Mimi nahisi kwamba
Jua kwamba pale analelewa kwa shangazi yako.
wazo hilo sijafikiana nalo.
Analelewa yule.
Hilo wazo sijafikiana nalo.
Sasa yeye hii nyumba anataka sisi tudhalilike tu. Sasa mjomba, wala usiwe na wasiwasi. Yeye mwache tu.
Wasiwasi ndio kwa nao, wasiwasi nao, wasiwasi nao.
Wasiwasi unao?
Ili wazo sio zuri la kuuza nyumba sio zuri. Ili wazo sijafikiana nalo. Atauza vipi? Mtauza vipi hiyo nyumba? Tutaishi vipi?
Lakini mjomba, wala usiwe na wasiwasi hata kidogo. Kwa sababu mimi nina akili mjomba, nina akili kama Idi Amini. Wewe muulize tu. Idi Amini dada.
Wazo hilo sijafikiana nalo.
Mjomba, nina akili wewe.
Wazo hilo sijafikiana nalo.
Huwezi ukakataa mjomba, yule mjomba wako ndio kashakubali. Wewe kubali tu mjomba. Sawa? Wewe kubali, wala usiwe na wasiwasi, kubali tu mjomba. Wewe ukishakubali, akishauza, mimi na akili. Nina akili kama Idi Amini. Mjomba, wala usiwe na wasiwasi. Sawa? Kubali tu. Mwache auze. Akishauza kapata kimilioni chake au vimilioni vyake viwili vitatu kwa raha zake, na sisi tunaishi kivyetu. Sawa mjomba? Mimi mjomba siwezi nikakutupa. Wala siwezi nikakuacha peke yako mjomba ukadhalilika mtaani. Mjomba wako mweo yule. Wewe mjomba wako unamuelewa vizuri. Kunywa kunywa tuna mtoto wake mibange. Mtoto wake mibange ana
Kwa sababu rasilimali nyumba, rasilimali kiwanja na shamba ndio rasilimali. Unifahamu eh?
Nashukuru sana sababu ndio maana mara nyingi nakuwa napenda ushauri wako. Na hilo wazo ulionipa nilikuwa sinalo hasa, lakini baada ya ulivyoniambia kama moyo fulani umeshuka, umekunjuka.
Kunjuka. Ni kweli.
Nikasema shukrani sana. Shukrani sana.
Basi ni hayo tu. Inshallah ifanyie kazi hayo, na kitakachojiri chochote rudi tena hapa uje uniambie.
Basi hamna tatizo.
Mie nipo kwa ajili ya ushauri baba, wala usihangaike.
Sasa kwa hili ulilozungumza, nitatoka hapa nitamwambia mjomba wangu Kingwendu swala hili, naamini yeye hunisikiliza mambo mengi ambayo namwambia. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa ushauri wako. Nilikuwa ni mtu ambaye ni mwenye mawazo, ni mtu ambaye sina raha kila wakati, lakini kwa ushauri wako sasa hivi nahisi niko afadhali na nina furaha. Asante sana Kachara, asante sana.
Haya inshallah. Haya.
Basi hamna tatizo, kitakacho
Na we mama, mwasikia mambo ya mitihani ya urithi hayo?
Baba nayasikia.
Mitihani mwatakiwa mujifunze kupitia haya. Kwa sababu leo mwadogo, lakini kesho mie sipo, mwaja papatuana kwa kibanda hichi. Hichi kibanda cha udongo basi mwaja papatuana. Hiyo minazi miwili mitatu iliyobakia mwaja papatuana. Sasa jifunzeni.
Sawa, Mungu atasaidia baba.
Na baba kuna kuja wakati mbaya, maana kuna kuja hapa hata hapajapikwa. Mama yenu hayupo hapa, kana kwenda, kana kujua kwenda tu, hajua kurudi.
hamna tatizo, hamna tatizo. Hamna hilo swala msijali, usijali Kachara.
Ndio kwanza tunaandaa.
Asante sana.
Kunywa japo maji.
Asante, asante.
Ha? Basi haya inshallah.
Haya, kitakachozidi nitakwambia.
Karibu. Haya haya.
Okay.
Haya. Mama, waisikia dunia hiyo?
Nasikia baba.
Unasikia eh?
Mhm.
Nakwambia hapa mbele ya huyu bwana makusudi. Wewe ujifunze na huyu ajifunze. Dunia hivi ndivyo ilivyo.
Nimejifunza baba.
Dunia hivi ndivyo ilivyo.
Ndio ilivyo.
Sasa saa hizi mimi ninabakia ushei tu tena.
Mm.
Nende ya kasi tu tena. Nisije kufunika uso wangu mkaja bebenyana kwa kijumba hichi au kwa ile minazi mitatu iliyobakia. Na ingalikuwa kakazo wapo hapa, ingekuwa uzuri tukayazungumza haya na wao wapo, kwa sababu wao na wajua ni wakorofi.